Malalamiko ya madriver wetu nchini, moja ni mikataba ya kazi, kwamba madereva wengi hawana mikataba ya kazi kwenye vituo vyao vya kazi. Lakini mbili, wanahitaji uhakika wa afya zao wao na familia zao kwa kupatiwa bima ya afya. Tatu, wanataka kuwa na uhakika wa kuweka akiba NSSF. NSSF ambayo pia inapokea fedha za watumishi kutoka sekta binafsi kama akiba ya mtumishi ambaye ni dereva, na hii inakwenda kumhakikishia mtumishi huyu anapomaliza utumishi wake anakuwa na pensheni yake baada ya kustaafu. Hilo ni dai la tatu. Lakini la nne ni posho. Sasa kwenye posho kuna posho nyingi ambazo madereva wetu waliainisha ili waweze kupatiwa. Moja kati ya posho hizo ni wanapokuwa safarini lazima wapate allowance, na of course ni logic kwa sababu wanahitaji kula. Lakini mbili, hawa madriver wana mikataba yao ya kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Kongo, kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia, kutoka Dar es Salaam kwenda au kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, kwamba ukifanya kazi katika siku kadhaa ndani ya siku hizi unakuwa na malipo ya aina fulani, lakini ukienda zaidi nako pia kunakuwa na malipo yake. Eneo hili nalo waliainisha kwamba wanahitaji posho za unapokaa zaidi ya siku za kazi. Tuone namna ya kufanya kazi na pande zote mbili, madereva wetu pamoja na waajiri wao. Lengo hapa, madereva waendelee na ajira zao, wapate maslahi yao kwa mujibu wa sheria, waweze kuendesha shughuli zao na familia zao. Na sisi serikali tutasimamia madai yao na tutasimamia pia haki za waajiri katika kutekeleza madai ya madereva, wasije wakawajibika kwa vitu ambavyo haviko kwenye sheria zetu za nchi, ili waajiri nao watende yale yanayopaswa kutenda, kama ambavyo tunajua mwajiri anawajibika katika lipi, na hakuna ambacho kinashindikana. Na chama cha waajiri pamoja na chama cha madereva kupitia makampuni yao na watumishi wao, nao watumie nafasi hiyo kuzungumza na waajiriwa wao kwenye maeneo ambayo wanakubaliana, wakubaliane. Bado serikali tumefungua milango kwa waajiriwa ambao bado hawajatendewi haki, ili tusimamie haki yao kupatikana. Na jeshi la polisi msimamie. Kama madereva wenyewe wanaamua kusafiri, sasa kwa nini anatokea tena kikundi kingine dereva pikipiki? Dereva pikipiki kama ana mikataba na mwajiri wake haitekelezeki, aende kwenye chama cha waajiri, na mwajiri, chama cha waajiri kije serikalini kiseme mtusaidie hili kusimamia, kwa sababu hiyo ni mikataba ya sekta binafsi. Lakini serikali hatutaacha sekta binafsi inamuonea mtu wanapofanya kazi kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu wa serikali. Leo hii tumeona makampuni kadhaa yaliyotekeleza, madereva wanaendesha magari yao. Kwa nini kuibuke kundi jingine kutoka mtaani kumzuia driver ambaye haya yamekamilika? Sisi tulitegemea tuone driver ambaye bado hajakubaliana, hajatekelezewa jambo hili, kupitia chama chake kiorodheshe makampuni ambayo hajatekeleza yaletwe serikalini ili sisi tuyaite yale makampuni, lakini sio kuzuia safari za malori nchini. Kuzuia safari za malori nchini, huo ni hujumu uchumi, kwa sababu malori haya yanaposafiri, iwe ndani ya nchi au ndani ya nchi kwenda nje ya nchi, au magari ya nje ya nchi kuingia ndani, ndio yanatuletea uchumi wa taifa hili, lakini yanapelekea pia uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu haya yanahitaji kuhudumiwa. Kuna wanaoziba pancha, kuna wanaoweka mafuta, kuna ambao pia wanafanya kazi ya kushusha na kupakia. Hizi zote hizi ni shughuli ambazo zinaleta uchumi ndani ya nchi. Kwa hiyo inapotokea mmoja anazuia lori lisifanye kazi, huo ni hujumu uchumi. Lakini kwa ujumla wake, taarifa mlizopata hapa, tumeambiwa malori yapo yataka kufanya kazi, lakini kunakuwa na watu ambao hawajulikani wanazuia malori yasifanye kazi. Kwa nini? Leo watu wamesimama Kitonga, Hivyo ni nani huyu anayesimama kitonga kuzuia lori linaloendeshwa na driver ambaye ameshakamilisha mikataba yake? Si tulitegemea wale ambao wanaona haya hayajatekelezwa waje kwetu serikalini kupitia chama chao, chama chao kiorodheshe majina ya watumishi ambao wanafanya kazi kwenye kampuni X, kwamba kampuni X haijatekeleza masharti. Wao kupitia sehemu yao ya kazi wanaweza kuandaa utaratibu kupitia chama chao kwa kutoa alati kwamba sisi hatujatekelezewa 1, 2, 3, 4. Mbona wenzetu wametekeleza? Sasa tusingependa mgogoro huu uendelee na kuathiri shughuli za waajiri ambao wametekeleza wajibu wao. Ni jambo ambalo halikubaliki kabisa. Gari linatoka nchini Kenya, linatoka Uganda, linatoka Rwanda, Kongo, linaleta mzigo Tanzania, wewe unampiga dereva ambaye hahusiki kabisa. Hiyo halikubaliki.